Leo umeposti picha nyingi sana, umeposti video clip, umeposti ukiwa kazini, umeposti ukiwa kwenye gari. Comment zilidondoka nyingi sana pale, watu wakawa wanaulizana Masha ndani ya juba tena. Mimi kwa haraka haraka, kwa sababu mimi naelewa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vile ambavyo pia Masha ameamua kujiweka. Watu wakahisi kwamba labda kuna matangazo labda unayafanya. Tunawajibu vipi watu namna hii ambao pia mara nyingi wanahisi kwamba Masha Love akionekana kwenye muonekano fulani lazima kuna tangazo?
No, sio kila muda mimi nafanya matangazo. Bismillah. Sio kila muda mimi nafanya matangazo. Wakati mwingine nakuwa tu ni maisha yangu mwenyewe nimeamua kuvaa kupendeza. Lakini pia ukiangalia mimi ni mtoto wa Kiislamu, naitwa Masha Ali Ngubi. Mimi ni babangu Mpemba pure, mamangu ni Mzaramo. Lakini pia mimi sio yule binti ambaye najionyesha mitandaoni kwamba eti mimi naswali, mimi namjua Mungu, hapana. Mtandaoni yule ni Masha Love, lakini maisha yangu ya kawaida hata nyinyi mnanifanyia interview mnaelewa mimi ni nani. Na dini haitaki hivyo, sio kwamba muda mwingine kwamba eti kwamba kitu mtu kafanya, yani kimeenda hiki kimeenda hiki, hapana. Lakini pia Mwenyezi Mungu mimi namshukuru, naweza nikasema tu namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi waga ni mtu ambaye napokea chochote kinachonitokea katika maisha yangu. Kwa hiyo watu kama hao, comment kama hizo ambazo zinanitokea, mara Masha kafanya hivi, mara amefanya hivi, mara amezidi, mimi najua tu kwamba ni husda na chuki zao. Umeona? Mimi ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Ni mtu ambaye nampenda sana Mwenyezi Mungu wangu.
Ili tuliweke kabisa kwenye ukweli sasa Masha. Wewe kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani unaandaliwa futari na nani? Unaandaa futari, unaiandalia futari familia yako?
Kiukweli mimi kwanza kabisa dunia yote inajua kama nimeolewa.
Umeolewa? Umeolewa na nani?
Mume wangu hajulikani, ni mtu mzima afu mzee. Lakini iftari sipendagi mume wangu apikiwe na dada. Iftari napika mimi mwenyewe Roja. Kwa hiyo hapa sasa hivi ninavyoongea na wewe, dada kashaniandalia kila kitu. Nikitoka hapa tu naenda kupika iftari. Yes.
Umeolewa na mtu mzima umesema?
Mimi nimeolewa.
Na mtu mzima.
Yes.
Sio Jimmy Mafufu ambaye pia mara nyingi unamzungumza.
Hapana.
Na una ujauzito kweli au huna?
Hiyo ni siri yangu, ila huyo mtu siko naye.
Jimmy Mafufu huko na hauko naye?
Siwezi kumzungumzia huyo baba sababu sio muda sahihi, sababu yeye alikuwa ni nani, ni nini? Mchati. Sasa mchati unawezaje kumuongelea muda huu wa mwezi wa Ramadhani? Yeye ni danga.
Kwa hiyo ulichepuka kutoka ndani ya ndoa.
Yes, na namuomba msamaha mume wangu kwa sababu muda huu namuomba tena msamaha. Kwa sababu huu ni tunafunga, sitaki kukosea mtu.
Sasa kwa nini ulichepuka wakati uko ndani ya ndoa?
Kwa sababu tu mwanamume wangu naye pia ni magabiti, sababu yeye mwenyewe pia alichepuka, alienda kuishi na mwanamke mwingine huko. Mimi nani? Roja. Nikae na upwiru. Nani anakubali kuwa na upwiru? Nimefunga, sorry Watanzania. Yeah.
Sawa, kuna watu ambao pia na wewe ungewataja labda kwa majina, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho pia tunazungumza, tunatubu dhambi zetu. Simaanishi kwamba nakulazimisha, lakini labda kuna watu ambao pia uligombana nao, hamuongei, hamko sawa, mastaa wenzako ama rafiki zako wa zamani.
Kiukweli hakuna star yoyote ambaye nimeshawahi kugombana naye, hakuna star yoyote ambaye nimemkosea. Ila pia kama nimewakosea star yoyote basi anaweza akanisamea, lakini mimi sijawahi, katika maumeli yangu sijawahi kumkosea mtu yoyote. Ya, na wote naongea nao wote, mimi yoyote naongea naye.
Kuna kipindi nilisikiaga sikiaga hivi tetesi kwamba hamko sawa na Harmonize.
Sijawahi kukumbuka kama siko sawa na huyo kaka, hata sijajua.
Mara mwisho mmekutana lini?
Sijui.
Mlishawahi kuzungumza mara mwisho?
Hapana, sijawahi kuwaga na ukaribu na yeye, alafu pia siwezi
Sawa. Na tumeona pia kuna baadhi ya mastaa na kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wanatamani sana kupata ndoa. Watu kipindi hiki wanatamani kuolewa na nini, kama Amber Lulu.
Kama Amber Lulu. Yes, Amber Lulu ni mwanamke mzuri, Amber Lulu ni mwanamke ambaye anajua kupika. Yeye alinifundisha mimi kupika pilau kiukweli. Ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ni muelewa, hana shida na mtu. Yes. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Amba, watu tu wanaweza kumuona mtandaoni ni mwanamke ambaye labda ni chizi au labda mapepe au labda amevaa nguo fupi. Unajua Tanzania wengi wao wanapenda kumjaji mtu akiwa katika muonekano. Lakini Amba ni mwanamke ambaye mwenye stara, Amba ni mwanamke ambaye anajua kupika, ni mwanamke kabisa wa kumweka ndani. Kwa hiyo kama kuna anasema anatamani kuolewa na yuko tayari kubadilisha dini, ni kitu kikubwa. Mimi namkaribisha katika dini yetu ya Kiislamu. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Yeah.
Kumbe mko sawa sasa hivi.
Mimi sijawahi kugombana naye. Ni vitu tu vinatokea bahati mbaya, lazima kama unavyojua.
Nimeona kama vile Steve naye pia leo comment ya Steve Nyerere amesema kwamba anatamani naye bado yeye soon atabadilisha dini kuwa Muislamu. Nimefurahi pia kuona hivyo kwa sababu kama mtu kama Zumaridi anazalilisha dini ya Kikristo, natamani angetokea hata padri akamkanya yule mama.
Unatamani pia Zumaridi awe Muislamu?
Yeye natamani angebadilisha dini Zumaridi akawa Muislamu, kwa sababu yani vitu anavyovisema ni vya uongo. Afu anaifanya anaivunjia heshima dini ya Kikristo, kwa sababu dini ni dini Roja. Umeelewa? Lakini vitu hivyo anavyofanya anasema yeye ameenda mbinguni, mara yeye anasema ameenda amekuta magorofa, ni kitu hakiko sawa. Mimi naona kama Steve Nyerere yuko sahihi baba watu.
Sawa, tusiende mbali sana. Una watoto wako ambao pia wakati mwingine wanakuja nyumbani kwako pale, una mastaa wenzako ambao pia mara nyingi huwa mnakutana kwenye event tofauti tofauti. Tukimalizia malizia kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unawaambiaje? Na tutegemee pengine labda, ingawa wanasema ni sio lazima kwenye kufutulisha Masha Love, tutegemee pia ataweza kafutulisha watoto ambao pia wanaishi kwenye mazingira magumu. Kitu cha muhimu cha kufanya kwa kipindi hiki, ungewashauri nini mastaa wenzako, watu wako wa karibu, watoto wako, ushauri?
Kiukweli yani ni washauri kuhusu kufutari au kuja kufutari kwangu, maana sijaelewa hapo.
Yaani kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la msingi ambalo pia utakiwa wazingatie. Wewe ni mtu ambaye pia umeshika dini na kuna vitu ambavyo labda pengine watu wanajisahau, ungewakumbusha.
Okay, kitu cha kwanza kabisa ninachotaka kusema, naweza nikawakumbusha, najihusia mimi mwenyewe na wahusia na wao pia Waislamu wenzangu. Tumcha Mungu, tuswali, tufunge, funga zetu ziwe za kweli, zisiwe za batili. Kama kuna vitu ambavyo tunafanyaga mwezi wa kawaida, basi mwezi huu tusifanye. Wasanii wenzangu na mastaa wenzangu pia naweza nikawaambia, na watu sio wao, na wahusia na Watanzania pia ambao ni mashabiki zangu na wengine ambao walikuwa sio mashabiki zangu. Tuswali, tumuogope Mwenyezi Mungu kipindi hiki, tufanye ibada, tufunge, tusiachie viungo vyetu. Kama unacho unaweza ukatoa sadaka. Sadaka ni muhimu, unaweza ukatoa sadaka kwa sababu sadaka ni ambaye unaweza ukamtolea hata mama yako mzazi amevaa amefariki. Umeona? Ukamtolea hata matofali, ukaenda msikitini, ukatafuta tu msikiti wote ukatoa sadaka, ukaenda madrasa ukapeleka hata majuzuu, kama unaweza kununua kanzu. Kuna vituo vya watoto yatima ambao vinahitaji misaada. Tuzidi kutoa misaada ili somo zetu Mwenyezi Mungu azipokee, na ili tuko kwenye kumi la kwanza Mwenyezi Mungu atusamee dhambi zetu.
Tumeona baadhi ya mastaa wameomba msamaha kwa watu wao wa karibu, hasa tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona pia ndugu yetu, rafiki yako wa karibu Esma Platnumz aliomba msamaha kwa ndugu zake kuelekea kwenye mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani. Alimuomba msamaha kakake Diamond, akamuomba msamaha mamake Dangote, akamuomba msamaha Edith Santos, akamuomba msamaha Ricardo Momo na ndugu zake wote. Unahisi kitu gani ambacho kilimpelekea Esma kuomba msamaha, kwa kuwa na wewe leo tumesikia unasema kwamba hiki ni kipindi ambacho pia ni kuomba msamaha kwa watu wako na kuzungumza na Mwenyezi Mungu wako?
Okay. Mimi ni binadamu ambaye sijakamilika, narudia tena. Huenda naweza nikawa nakosea wewe ulioshika maiki, naweza nikawa namkosea yule aloshika kamera, au pia naweza nikawa nimewakosea watu wangu ambao nakuwa nao nazunguka nao. Naweza nikasema pia na mimi naomba msamaha popote nilipowakosea. Jamani, niko kwenye kamera, kama kuna mtu nilimkosea anaona kabisa Masha alinikosea, namuomba msamaha.
Wewe unafuata nyayo za ndugu yako Esma.
Nafuata nao za Esma sababu mimi pia kiukweli ukiangalia maisha ya kawaida, yani ukitoa maisha ya kawaida uwaga ni mtu ambaye namfuatilia Esma, natamani kuwa kama yeye sababu ni mwanamke mpambanaji, ni mwanamke ambaye ana biashara zake, ameanza kwenye mafuta Esma. Alikuwa anauza vidumu vya mafuta tu, mpaka akaja kwenye vitambaa, mpaka anamiliki range. Sasa hivi mimi namuita Esma Range kwa sababu ni mwanamke aliweza. Wengi sana wanaendaga kwa wanaume ndio wanapata hayo marenji. Mwingine anaenda kufanya mkopo, lakini Esma amenunua mwenyewe kwa kupambana mwenyewe, kapata gari yake mwenyewe.
Unahisi kwa nini aliwaomba ndugu zake tu msamaha na labda sio watu wengine ambao pia labda hawa ambao hawana majina? Maana ameomba watu ambao pia ni ndugu zake kabisa wa karibu. Kwa nini unahisi pia ameomba msamaha? Aliwakosea nini kwani?
Mi kwa sababu Asma ni rafiki yangu, lakini hatukai nyumba moja, kumbuka ndugu mtangazaji. Maana hilo naomba tuliweke sawa. Pia anavyokuwa na Diamond mimi nakuaga sijakuwepo. Akiwa na mzazi wake Asma, mama yake Mama Dangote, mimi pia nakuwa sijakuwepo, ndugu mtangazaji.
Pia hakiwa na watu ambao kina labda Idi Santos, Ricardo Momo, mimi nakuwa sipo. Kwa hiyo sijajua labda amewakosea kitu gani. Yeye pia ni binadamu. Labda kuna siku alimsonya Diamond, labda kuna siku alimsonya Mama Dangote, au labda kuna siku alikosea chochote. Unajua binadamu, sisi ni binadamu. Tunapokaa nyumba moja au tunapokaa sehemu moja au hata kama unakaa kwako, ugomvi sio mpaka utokee mko pamoja. Kila mtu anaweza akawa anakaa katika nyumba yake, lakini ugomvi ukawa umetokea.
Kuna mtu
Kwa hiyo sasa kabati linakaa na vikombe vya udongo, kabati linakaa na mabakuli ya udongo, lakini pia katika kabati linakaa na mabakuli ya udongo, sikufichi Roja. Na vyombo vinagongana kabatini. Kwa hiyo huenda na wao labda pia wamegongana, wamepishana kauli moja, ndio maana kaomba msamaha. Sidhani kama kuna ubaya kumwomba mtu msamaha.
watu wakawa wanasema oh, Esma kwa sababu pia alianza kuonekana anajisnap nyimbo za Harmonize, akaonekana kama ameikosea familia yake, inabidi aombe msamaha.
Mimi sijaona hata hiyo video kwa kweli.
Watu wanasema oh, mara oh, si Diamond amemnunulia ile range kutokana na makosa ambayo aliyafanya mara kwanza, familia bado inampenda inamjali mpaka imemnunulia range, afu bado familia anaikosea, ndio maana ameamua kuomba msamaha.
Hapana, hivyo vitu sivijui, no comment kakaangu. Mimi ninachojua tu Asma amepambana mwenyewe, kanunua linji yake, ni mfanya biashara. Kakake Diamond hawajagombana, hawana ugomvi, hana ugomvi na mtu yoyote kwa kifupi. Ila yeye tu ameamua tu kusema kama niliwakosea naombeni mnisamehe.
Na wala hana ugomvi kabisa na baba na mzazi mwenzake.
Hana na hawana.
Eti
Kwani Peti hujamuona amemposti mtoto wake yuko?
umeona amempost,
Sasa kwa hiyo kuna nini? Huu ni mwezi wa Ramadhani, tunaendelea kufunga.
mbona yeye kumtaja pale?
Wapi?
Kwa wale ambao pia ameomba msamaha.
Yeye hajamkosea. Kwa nini akamtaja yeye alikuwepo?
Kwani hao
Kwani mbona ngoja, mbona umemuulizia tu Peti? Kwa nini hujauliza labda kwa nini hajakutagia hata wewe Masha kama ulimkosea?
mimi si najua hamjagombana ndio maana.
Kwa nini hujamtaja nani Asma na BFF wake ambaye ni Juma Lokole? Mbona hujasema kwamba Juma Lokole? Mbona hujamtaja Juma Lokole? Why wewe huyo umemtaja nani?
Peti.
Peti.
Tuliona posti za Peti akilalamika.
Hawana ugomvi, wanaongea. Mimi hiyo posti sikuiona. Mimi ninavyojua wako ambao wanaenda Peti anamuona mtoto wake, kwa hiyo sijajua kama akimuona mtoto wake anaenda anakutana na Asma au hawakutani. Hapo sijajua kiukweli.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya Masha Love kwenye kipindi chako cha maisha ya kawaida na tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi huvifanyi?
Kama sitakuja kufanya kama kuvaa nguo fupi, sio tu kwa sababu ya mwezi, yaani miezi yote sitakuja kusubutu tena kuvaa nguo fupi.
Kwa hiyo tutegemee kabisa sio kwamba ni mwezi mtukufu tu wa Ramadhani, kwamba ni maisha.
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja watu wa Instagram. Hivi mnavyoniona sasa hivi katika huu muonekano ambao wa leo, chungu cha kwanza cha mwezi wa Ramadhani, saumu ya kwanza, saumu hard. Nataka niwaambie kitu kimoja, huu muonekano wangu mpaka miezi yote inayoendelea, yani mwaka wote, nitakuwa tu ni mtu wa hivi wa juba, nitakuwa ni mtu wa madela, ni mtu wa nguo za stara, ni mtu hivyo.
Masha, unaahidi haya kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo pia kwenye moja kati ya nguzo ama moja kati ya sheria za dini ya Kiislamu, hasa unapokuwa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hautakiwi kusema uongo na umefunga.
Ya, ni kweli, na hapa nimefunga, siongopi.
Na unamaanisha.
Namaanisha ya sitovaa tena nguo fupi.
Muona moja kati ya comment ya star wa Bongo Movie, Batuli pia alicomment kwenye account yako ya Instagram pale ambapo ulikuwa unafanya matangazo ya zile nguo za ndani, na akakushauri kwamba bana, hizi pesa zipo na utaziacha. Ni vile ambavyo pia umefuata ushauri wa dada yako Batuli, ama unahisi pia kuna baadhi ya mastaa labda pengine wanakuonea wivu kwa kutokana na kile ambacho pia unakifanya, unapata endorsement nyingi kutoka kwenye wafanyabiashara tofauti tofauti?
Sidhani kama Batuli anaweza kunionea mimi hapa wivu au labda wasanii wengine wanionee mimi wivu, sio kweli. Mimi hata si, yani siaminigi, sinaga imani ya kusema mtu ananionea wivu katika maisha yangu. Ninachokipata mimi ni kidogo, maskini ya Mungu. Maskini mimi sina chochote cha maana. Umenyelewa? Lakini pia Batuli yeye ni kama dada yangu, kama mama yangu, ni mtu ambaye nikikutanaga naye ananishauri vizuri tu. Pia ku comment ile comment sioni kama kuna ubaya. Kwa mimi naweza nikasema amenikumbusha pia nimkumbuke labda Mungu. Ushafahamu? Hakunionea wivu. Naweza nikasema pia comment yake imenifanya nijisikie vibaya.
Kwa nini unajisikia vibaya?
Yaani nimeona kwamba kweli mimi nimekosea. Yaani mimi ni mtu ambaye nikikosea nasema nimekosea. Kwa hiyo kwamba nashukuru Batuli, Mwenyezi Mungu akubariki. Kumkumbusha mtu na kutoa mawaidha Ni kitu cha kawaida na kitu muhimu pia kwa Mwenyezi Mungu na kutokana kwa dini yetu ya Kiislamu. Ukimwona mwenzako anapotea lazima umweke sawa. Kwa hiyo kwamba Batuli ameniona mimi nimekosea na ndio maana akaamua kuja kuniweka sawa. Nashukuru sana kwa kitu hiko.
Amekushauri vitu vizuri sana, lakini pia kwa upande wako Masha, tuna imani pia ni balozi wa Nacharo. Umekuwa ukitangaza pia baadhi ya bidhaa za Nacharo, nguo za ndani na vitu kama hivyo. Ile comment ya Batuli kwenye Instagram yako ilionekana kama ulikuwa unafanya tangazo kwamba ni jinsi ambavyo watu ambao wanafanya nao biashara wanakupoteza mavazi ambayo pia unayavaa ama.
Ili swali mimi nimelipenda sana na nitalijibu kwa fasaha tu. Nacharo yeye hajawahi kunipotosha mimi. Na hawezi kunipotosha kwa sababu mimi niko pale, mimi ni balozi na zile nguo ni za ndani. Natangaza bra, natangaza chupi, natangaza vigodoro. Kwa hiyo lazima nivivae ili watu wafanye nini? Wavione. Mimi nilikuwa niko kwenye tangazo. Sikuwa kwenye nia ambaye labda ya kujiuza au labda ya kudanga. Hapana, haikuwa hivyo. Kwa hiyo kwamba yani mimi naweza nikasema yale ni matangazo. Muonekano wangu wa kawaida ndio uko hivi.
Sawa, umetuahidi kwamba siku za usoni hutavaa nguo za namna hiyo, si ndio? Na kwa sababu pia uko kwenye biashara unatangaza, je, kibiashara ikoje na mkataba wako ukoje na hawa wafanyabiashara ambao pia mara nyingi wanakutaka wewe uvae nguo zao na nguo za ndani? Umetuahidi kwamba hutavaa tena hizo nguo.
Naweza nikakutangaza kuna aina nyingi. Naweza nikasema navaa tu kwa juu.
Kwa hiyo tusitegemee.
Nikavaa dela au nikavaa dela nikavaa, inawezekana. Yeah.
Okay. Sawa. Masha, tunajua una wakati mgumu sana sasa hivi na vitu ambavyo pia watu wanakuhitaji sana kwa ajili ya kuwatangazia biashara zao, na kipindi hiki upo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda unaangalia nini hasa? Ni kwamba biashara ya kufanya matangazo ya watu yataendelea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama tumeyasitisha kwanza mpaka pale ambapo pia mwezi mtukufu utakapoisha ndio biashara hii ya matangazo yataendelea zaidi na zaidi, kwa sababu watu bado wanakuhitaji watangazie biashara zao?
Okay. Kwa mimi hapa naweza nikasema sina wakati mgumu kwa sababu biashara za watu natangaza kama kawaida. Haitonizuia chochote wala haiwezi kunikosa chochote kwa sababu Mwenyezi Mungu, huu ni mwezi wa baraka. Hapa nipo katika kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yangu yote niliyofanya. Mimi ni mja ambaye sijakamilika. Mimi ni mja ambaye nina mapungufu yangu. Kwa hivyo basi mimi naweza nikasema nawaomba Tanzania wasichukulie mapungufu yangu ambayo nilikuwa nayo ndio wanichukie labda, au labda watu wangu wa karibu wanichukulie mimi ni chizi. Mimi pia ni binadamu kama wao, nina moyo, naumia pia, sina chuma mimi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa vitu kama hivi ambavyo vinatokea, nakosea labda. Sawa, unaweza ukaniambia umekosea. Mimi mbona mtoto mzuri Roja? Mimi ni mtoto mzuri sana. Ni mtoto ambaye ni msikivu, ukiniambia kitu naacha. Kwa sasa kama hivyo Dabatuli ametokea ameniambia Masha hiki hiki sio kizuri. Kweli nimeelewa na nikamwambia mama sawa, nimekuelewa, kesho utaniona nimebadilika. Na kweli nimemwahidi na pia kweli nimefanya hiko kitu leo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.